Karibu mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi. Mashambulizi ya Wahouth kwenda katika nchi ya Israel, hasa hasa kulenga katika uwanja wa ndege Ben Gurion, yanazidi kupamba moto kila siku, huku hofu ya raia wa Israel ikizidi kuongezeka, lakini vile vile hata hofu ya viongozi wa Israel ikizidi kuongezeka kufuatia Wahouth kuendeleza kampeni yao ya kuweza kuiunga mkono Palestina dhidi ya vitendo vya Israel katika ukanda wa Gaza. Taarifa ni kwamba Wahouth wameweza kutangaza kwamba wametekeleza shambulizi la kombora dhidi ya uwanja wa ndege wa Ben Gurion, Tel Aviv, kwa kutumia kombora la kasi kubwa aina ya hypersonic ballistic missile ambalo ni Palestine-2. Msemaji wa kijeshi wa kundi hilo Yahya Saree alisema kupitia kituo cha televisheni cha Al Masirah kinachomilikiwa na Wahouth wenyewe kuwa shambulio hilo limefanikishwa na vikosi vya jeshi la Yemen. Nukuu yake inasema, vikosi vya makombora vya jeshi la Yemen vimetekeleza operesheni ya kipekee ya kijeshi kwa kulirusha kombora la Palestine-2 aina ya hypersonic kuelekea uwanja wa ndege wa Lod Ben Gurion, na kombora hilo limepenya mfumo wa ulinzi wa anga wa Israel, alisema Yahya Saree. Kombora hili aina ya hypersonic linaelezwa kuwa na uwezo wa kusafiri kwa mwendo wa kasi zaidi ya mara 5 ya sauti ya kugonga shabaha kwa usahihi, huku likiepuka mifumo ya kawaida ya ulinzi wa anga. Hii si mara ya kwanza kwa Wahouth kudai kuwa kutumia kombora la aina hiyo dhidi ya Israel. Mashambulizi haya ambayo yanazidi kukithiri katika nchi ya Israel ni kwamba Wahouth kutoka pale nchini Yemen wamedhamiria kufanya mashambulizi katika nchi ya Israel. Na inaonekana wazi kabisa kwamba sasa Israel ni kama vile imepaliwa dhidi ya mashambulizi ambayo yamekuwa yakitekelezwa na Wahouth kutoka hapo nchini Yemen. Lakini kuna mkinzano wa taarifa ambapo Wahouth wamedai kuwa kombora hilo limeweza kufika na kufanikisha malengo, lakini Israel kupitia IDF imesema kwamba ilifanikiwa kuweza kudungua kombora hilo, na IDF ikaweza kutoa taarifa kupitia vyombo mbalimbali vya habari vya nchini Israel. Sasa vyombo vya habari vya nchini Israel viliweza kuripoti taarifa ambayo hapa na inukuu mtazamaji. Jeshi la Israel IDF limethibitisha kuwa kombora la masafa marefu lililorushwa na Wahouth kutoka nchini Yemen usiku wa Ijumaa huenda lilivunjika angani kabla ya kufika katika anga la Israel. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi, jaribio kadhaa la kuzuia shambulio hilo lilifanyika huku ving'ora vya tahadhari vikisikika katika maeneo katikati ya Israel yakiwemo miji ya Tel Aviv na Yerusalemu pamoja na sehemu za Yudea na Samaria. Hakuna majeruhi wala uharibifu ulioripotiwa. Tukio hilo lilitokea saa chache baada ya jeshi la anga la Israel kuangusha droni iliyokuwa imerushwa na Wahouth kutoka Yemen. Droni hiyo ilisababisha ving'ora vya tahadhari kusikika katika vijiji vya kusini karibu na mpaka wa Gaza. Hiyo ni taarifa ambayo IDF iliweza kuiripoti ikikanusha kwamba ilifanikiwa kuweza kudungua kombora hilo na mwisho wa siku basi hakuna madhara ambayo yamekuwa yakitokea. Sasa nikupe muktadha mmoja mtazamaji, ni kwamba mara nyingi mashambulizi ambayo yamekuwa yakilenga katika miji ya Israel hata katika vita vya siku 12 dhidi ya Iran, mara nyingi mashambulizi hayo yamekuwa yakionyesha dhahiri shairi kwamba Israel ni nchi ambayo haipati madhara dhidi ya mashambulizi yote ambayo yanatokea, kwa sababu Wahouth tangu waanze kuishambulia Israel, mara nyingi Israel kupitia IDF imekuwa ikisema kwamba imefanikiwa kuweza kudungua makombora ambayo yanarushwa kutoka moja kwa moja nchini Yemen. Lakini Wahouth kwenye rada zao huwa wanaona madhara ambayo yameweza kusababishwa na mashambulizi ambayo wamekuwa wakiyafanya mara kwa mara kuwaunga mkono raia wa Palestina ambao wanapitia kipindi kigumu katika ukanda wa Gaza. Hapa cha kujifunza ni nini? Ni kwamba Israel kupitia IDF, sera ya ndani ya nchi ni kwamba taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa mara kwa mara ni taarifa ambazo zimekuwa zikichujwa ili kutoweza kuleta taharuki kwa raia na wananchi wa Israel kwamba wasipate taharuki kutokana na taarifa za ukweli ambazo huenda zikatoka na kuleta taharuki na kuweza kumfaidisha adui. Sasa hiyo ina maana kwamba inawezekana kuna madhara mengi ambayo huwa yanatokea kufuatia mashambulizi haya ya Wahouth katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion, na mara nyingi unaweza ukakuta kwamba uwanja unafungwa karibuni siku 3 na zaidi ili kuweza kufanya marekebisho na kuweza kuimarisha ulinzi. Na moja kati ya maeneo ambayo Israel imepeleka ulinzi wa kutosha na mifumo yake ya ulinzi basi ni maeneo ambayo yanazunguka uwanja wa ndege wa Ben Gurion ambao umekuwa ni mlengo wa mara zote wa Wahouth kutoka pale nchini Yemen. Kwa nini Wahouth wanalenga katika uwanja wa Ben Gurion?
Sababu ambazo zinapelekea Wahouth kulenga katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion ni kwamba Ben Gurion ni alama ya kistratejia na kisiasa, kwamba ndio uwanja mkubwa zaidi wa ndege nchini Israel na unachukuliwa kama mlango wa taifa. Pia ni alama ya taifa ya Kiyahudi mbele ya dunia, hivyo shambulio lolote linaonyesha uwezo wa kuigusa moja kwa moja moyo wa nchi. Lakini kwa Wahouth kulenga hapo kunawapa propaganda kubwa kwamba wanaweza kupiga hata maeneo yanayolindwa zaidi. Ikiwa maeneo haya kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba Israel imepeleka ulinzi wa kutosha katika maeneo haya, na ndio maana basi Wahouth mara nyingi wamekuwa wakilenga maeneo hayo ili pia kuwapa nguvu na umaarufu ambao wataupata dhidi ya mashambulizi ambayo wanayafanya kwenye maeneo ambayo yanalindwa zaidi katika nchi ya Israel. Lakini sababu nyingine ni kwamba athari za kisaikolojia na kiuchumi. Uwanja wa ndege ukipigwa au hata tishio pekee linaweza kuathiri safari za ndege za kimataifa na kusababisha hofu miongoni mwa raia na watalii. Nchi nyingi zinaweza kusitisha safari zao kuelekea Israel, jambo ambalo linaumiza kiuchumi nchi ya Israel. Kwa maneno mengine ni kwamba njia ya kuwafanya Waisrael wajisikie hawana usalama hata ndani ya kitovu cha taifa lao. Ukiwa ni mlango mkuu wa uingiaji wa abiria wengi ambao wanakuja kutalii, wengine kutoka nchi mbalimbali, na ukiwa ndio uwanja mkubwa zaidi wa ndege, sasa inaweza ikawaathiri kiuchumi endapo basi uwanja wa ndege wa Ben Gurion unaweza ukapata madhara makubwa dhidi ya makombora ya Wahouthi. Lakini sababu nyingine ni kwamba kushirikiana na ajenda ya Iran na Hamas. Wahouthi wanasema wanashambulia Israel kwa mshikamano wa Palestina, hasa baada ya vita vya Gaza. Kwa kushambulia Ben Gurion wanasaidia kuongeza shinikizo la kijeshi na kisiasa dhidi ya Israel sambamba na Hezbollah na makundi mengine yanayoungwa mkono na Iran. Lakini vile vile ushawishi wa kijeshi na teknolojia. Kwa kujaribu makombora mapya mfano hypersonic, Wahouthi wanataka kuonesha mienendo yao ya kijeshi na uwezo wa kuvuka mifumo ya ulinzi wa anga ya Israel kama Iron Dome na David Sling. Kufanikiwa kulenga uwanja huo kunatoa taswira kwamba Israel si salama tena hata kwa teknolojia yake ya juu ya ulinzi. Yawezekana mtazamaji umekuwa ukijiuliza kwa nini Wahouthi wamekuwa wakishambulia kwa kombora moja moja, hawatumii makombora mengi mengi kama ambavyo tuliona Irani ikishambulia Israel. Ni kwamba wao wanachokifanya ni kama vile kuwashtukiza nchi ya Israel ambayo mara kadhaa huonekana kama wanajisahau dhidi ya maisha ya kila siku na kuendelea kile ambacho wanakifanya katika ukanda wa Gaza. Lakini vile vile ni kama vile bado haijawa vita ya moja kwa moja baina ya Wahouthi dhidi ya Israel. Kama ingekuwa ni vita ya moja kwa moja, sina shaka tungeshuhudia mfululizo wa makombora mengi ambayo huwa yanarushwa, na mara nyingi hutumia kombora hili aina ya Palestine-2 ambalo huonekana ni kombora hatari lakini lenye uwezo wa kupambana na mifumo ya ulinzi wa anga ya nchi ya Israel. Mtazamaji, salia na Zone Media. Leo hii utakwenda kujipatia taarifa nyingi zaidi kutoka hapa ndani ya Zone Media. Cha msingi basi kaa karibu na page yetu hii ya YouTube, lakini mitandao mingine kama Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Jina langu naitwa Victor Moshi.